Mkai, kuna swali lako ulimuuliza Job kuhusu kwa nini Watanzania
Jojo. Yeah.
hatudumu Ulaya, si ndio?
Yeah.
Kwa nini hatudumu Ulaya? Lakini mimi nikuambie kitu kimoja.
Kwamba hatuna vijana wengi ambao wanasakata kabumbu nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika.
Ehe. Asante.
Lakini pia hao vijana pia hawakai kule, wanarudi nyumbani.
Nashukuru. Mimi ni mtu ambaye nimebahatika kuishi katika maisha haya ya mpira. Yaani nimeishi pande mbili.
Ndio.
Nimeishi Europe pamoja na Afrika. Yaani maana yake nimekuwa mchezaji sio kwa level kubwa, lakini pia nimekuwa kama mwongeaji ama msikilizaji au mtazamaji ama mshabiki.
Yeah. Yeah.
Mimi mwaka 2005 wakati nasafiri na kwenda zangu Qatar, nilijiamini na kiwango kikubwa, na watu wote mtaani kwetu waliamini mimi najua mpira kupitiliza.
Oh.
Mtaani kwetu hapo. Umenifahamu vizuri bwana eh? Nikachaguliwa katika watu wangapi? Katika watu 6 ambao tulikwenda nchini Qatar kwenye Academy Aspire. Kufika pale ndipo nilipogundua kumbe nilikuwa kuna kuwa na kipaji kitu kingine na kujua mpira jambo lingine.
Ndio. Okay.
Umefahamu vizuri? Nimejikuta nina mapungufu mengi kwenye kila zoezi ninalopewa, ni pungufu. Fitness na mapungufu, skills na mapungufu. Kila zoezi unalopewa wewe una mapungufu. Ushafahamu vizuri? Kwa maana gani? Sisi hatupo kwenye utayari wa kuandaa vijana waje kucheza mpira. Sisi bado tunaamini kwenye talent za vijana. Tuwakusanye wakatumike katika mashindano fulani. Baada ya hapo sandaka lawe amina, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Si umemfahamu vizuri?
Oh. Nakufahamu.
Hatui kwamba ni vijana ambao wapo kwenye mikono salama. Nifahamu vizuri?
Ndio.
Vijana ambao wanaelekezwa kwenye kufundishwa football. Sasa unapotoka hapa, unapokwenda sehemu ambao watu wamefundishwa mpira, shehe, unakuwa wa mwisho katika wa mwisho. Umefahamu vizuri? Na ukimwona mtu mpaka akatoboa, basi huyu mtu yani mawili, uwe na kipaji cha kupitiliza.
Kufahamu.
Lakini asilimia kubwa ni kwenda wengi, atakaa miaka miwili mitatu, baada ya hapo utamkuta yupo nyumbani na struggle. Ukiingia ndani yake profile yake kacheza sio mechi ngapi katika mechi 100, sangine ya timu yake kacheza mechi 2 au mechi 10, mechi 5. Kwa sababu sisi hatujafungua uwanja wa kuwafundisha vijana football. Sisi bado tunakusanya, yani bado tunaamini kwenye kukusanya vipaji, tuvichukue hivi vipaji. Utasikia kuna mashindano ya under 17 watapelekwa huko, under 20 watapelekwa huko, wakatumikia mashindano. Kweli tunafanikiwa, tunashangaa tumechukua sio ubingwa wa nini, ubingwa wa nini. Kwa hiyo CV inakuwa ya wale waliokusanya.
Yeah.
Yaani inamaanisha mfano shirikisho inakuwa na CV kwamba kwenye utawala wao timu zimeweza kufanya kadha kadha kadha. Lakini je, kwa hawa wachezaji wanabaki na nini? Huo ndo mtihani ambao tunakopo nao. Kwa wenzetu sasa hivi washaacha mpango huo. Ndio maana ukiangalia kwenye World Cup ya vijana duniani, World Cup ya vijana wanaongoza ni wa Nigeria, wa Ghana kuchukua World Cup ya vijana.
Yeah.
Lakini why World Cup ya dunia ya wakubwa ile hatuna hata mmoja kutoka Afrika? Kwa sababu wenzetu wanapeleka vijana kweli na lengo la vijana kwenda kujifundisha, yani kupata uzoefu, wakajifundisha kule. Hawaendi kwa ajili ya kushindana, nendeni mkajifundishe. Mkifungwa 16 bora, mkifungwa wapi, nendeni kule. Kwa siku wa vijana wanatengeneza misingi, ndio unashangaa katika timu iliyochukua ubingwa wa Ufaransa mwaka 2018, asilimia 90 ndio ilichukua ubingwa mwaka 2010 ngapi sijui wa vijana. Sio unaona vizuri? Na hata ile Ghana ambayo unaiona ilifanya vizuri World Cup mwaka 2010 ni Ghana ambayo ilichukua ubingwa Misri mwaka 2010 na ngapi nakumbuka na saba ambayo ilifunga Brazil.
Under 20 wakimfunga Brazil.
Ndio Ghana wakaamua kwenda nao AFCON 2008, wale vijana. Nisikize hivyo ujenga msingi akina Andre Ayew waliamua kwenda nao AFCON 2008, walifika finali dhidi ya nafikiri no 2008 2010 walifika finali dhidi ya Misri, wakafungwa finali na Misri 2010, ile timu yao. Baada hapo hapo ile timu ile wakaenda nao World Cup, wale kidogo wafike nusu finali. Kwa hiyo football ni misingi. Kuna kukuza vijana na kuna kukusanya vijana, vitu vitu tofauti. Tunatakiwa tukuze vijana katika njia za msingi za mpira. Sasa hivi mpira ushabadilika, sasa hivi mpira umekuwa ni elimu tosha shehe.
Au vijana waliochukua Euro wa Ujerumani ambao sita walienda World Cup 2010 na idadi kubwa ndo ile ambayo walienda nayo World Cup 2014 kwenda kuchukua kikombe.
Nashukuru. Kwa takiwa tujenge misingi sio ya kukusanya vijana, misingi ya kuwaelimisha na kuwafundisha mpira vijana.
Sports Arena.